Tena. Ah. Kwa nini unakataa kunisalamia kipenzi changu? Shida ni nini? Mimi nilikukataza nikakwambia usikuje kwangu, mimi huku, mimi nina bibi. Hmm? Nilisema wewe tukue tukikutana tu huku kwa njia. Ni nini hapa kwangu jamani? Eh?
Mbona waniharibia maisha hivyo?
Nimekuharibia maisha wapi?
Wanipa mimba alafu wanikana mimi. Wazazi pia wamenikana. Unataka nifanye aje?
Ah, sasa wewe ukisema wewe ukijaribu kufikiria mzee kama mimi ati nimekuoa mtoto mdogo kama wewe mwenye bado ungali shule, italeta aje sense?
Wataka nifanye
Hmm?
Na mbona ulinikujia? Ulijua mimi ni mtoto wa shule?
Na wewe si ulikuja ukiwa na shida ya pesa, si mimi nilikuwa nakupa pesa.
Yeah, ulinipa pesa, nataka pia mapenzi.
Alafu kwanza kitu ingine yenye mimi nilikuambia, nilikupa pesa ya kumeza vitu, nikakuambia tutumie kinga wewe mwenyewe, si ulikataa?
Hiyo kitu mimi siwezi nikatumia. Eh? Mungu alisema tusahani.
Na ndio
Si akusema eti tukinge.
Na ndio maana unapata shida. Sasa wewe kama uko tayari kukuja hapa kwangu, utaweza kunywesha nyoka uji?
Sitaki kunywesha nyoka ya uji. Nataka nione huyo bibi yako ni nani aliyeniharibia maisha yangu ya elimu.
Alafu masharti yetu ya hapa utayaweza?
Sitayaweza.
Mimi unajua wakati huu ni wakati wangu wa kufariki. Mimi sijataka leo mtu anifuruke. Huu wakati mimi nataka tu nikufe alafu nifufuke kwa amani. Wewe unataka kuleta hapa mashida shida za nini? Wewe unajua mila za hapa kwangu, mimi natumia miungu. Mimi ni mtu ambaye kila mwaka tarehe kama hii lazima nikufe. Huh? Sasa ona vile
Mimi ni mcha Mungu. Mimi ni mcha Mungu. Hata ufe ufufuke na mila yako, mimi sina mila yako.
Sasa hiyo Najua ulikuwa Jua ulikuwa unatumia pesa ambazo si za wacha Mungu.
Nina mila ya Yesu.
Sasa mimi nakwambia kwa saa hii tafuta kijana ambaye ana tamaa, tafuta wale vijana wadogo wadogo, waende uwasingizie hii maneno, ama upate aibu, kwa sababu mimi ni mtu mzee mzee mzee, miaka yangu imeenda. Mimi siwezi kubali kukaa na mtoto kama wewe. Hmm? Unajua mimi ni single old man. Hmm? Mimi sitaki maneno mengi, mimi saa hii nataka kuenjoy maisha yangu. Hmm? Saa hii sitaki maneno ya kuvurugwa na wanawake. Tafuta kijana mdogo na utengeneze hii maneno. Na ukiendelea kusisitiza nitakufanyia kitu kibaya.
Ni sawa, nimekubaliana nawe. Wacha niende, lakini nimekuachia Mungu ndiye atakujibu.
We niachie Mungu. Lakini niachie Mungu, lakini ujue kwamba mimi nimetembea, mimi ni mzee ambaye nimetawala hii dunia. Mimi siko sawa. Ukitoka hapa piti yako kwa daktari pia akupime usikuwe maambukizo virusi. Ona huyu mtoto anataka kuleta shida. Mtoto anataka kuleta shida kwa mzee kama mimi siku ya kufariki kama hii. Kweli fearless nonsense shapeless.